Kasi Media. Wow.
Kama nilivyokujuza hapo awali, tunaendelea kukupa kile kinachoendelea kutokea hapa mtaa wa Shauri Moyo, wilaya Ilala jijini Dar es Salaam, na zoezi zima la uchangiaji wa damu lakini pia upimaji wa afya linaendelea. Na pembeni yangu hapa ninaye mwenyekiti wa wazazi kata ya Ilala. Tunahitaji kuzungumza naye kidogo kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa, lakini pia kama anavyoona tayari yeye ameshachangia damu. Kwanza nikupongeze.
Asante sana.
Habari yako?
Salama, vipi hali na wewe?
Salama. Mwenyekiti, unaitwa nani mwenyekiti?
Mimi naitwa Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa wazazi kata Ilala.
Kama mwenyekiti wa wazazi kata ya Ilala, lakini pia tayari tumeona ushachangia damu, lakini pia afya umepima?
Afya kwanza, cha kwanza nimepima afya, na la pili vile vile niliulizwa kabla ya kutoa damu kama nina matatizo yoyote ya kiafya, lakini nikamwambia sina matatizo yote ya kiafya. Basi wakatizama wingi wa damu yangu ambayo nilokuwa nayo, wakaniruhusu, wakaniambia unaweza kutoa damu.
Okay. Kwanza kabisa nikupongeze kwa hatua hiyo, lakini pia natamani kufahamu unajisikiaje baada ya kuchangia damu?
Kwanza asante sana na shukuru sana. Hiki kitendo cha kutoa damu mimi kimenigusa sana, kwa sababu wakati, kwa historia fupi kutoka kwa mzazi wangu ambaye ni mama yangu, alinihadisia miaka ya nyuma nilipokuwa mdogo nilipata ugonjwa ambao wa kupungukiwa damu. Kwa hiyo kuna wajomba zangu walijitolea kunichangia damu na kuweza kupigania uhai wangu. Kwa hiyo kama mimi mwenyekiti wa wazazi nikajitathmini kwa hili swala ambalo lilokuja katika kata yangu ya Ilala, kwa nini na mimi nisiwe mmojawapo wa kuchangia? Kwa sababu siku zote wema ulipwa kwa wema. Wajomba zangu walinifanyia wema, lakini na mimi kwa nini nisifanye wema kwa wananchi wangu wa kata ya Ilala? Na mimi niwe mmojawapo kama kiongozi nitakayejitolea na kuhamasisha baadhi ya wananchi. Na kweli uhamasishaji kama mnavyoona, wananchi wamejitolea, viongozi wamejitolea wa ngazi mbalimbali, wajumbe wa mashina, wajumbe wa serikali za mitaa, viongozi wa matawi, viongozi wa chama, wote wamejitolea. Hususan hili jambo limeenda vizuri. Kwanza nawapongeza tawi la Shauri Moyo kupitia Umoja wa Vijana kwa hili swala walilolileta, na sisi kama wazazi tukaamua panapo vijana wazazi wanakuwa nyuma yao. Tumewaunga mikono na tumekuja kushiriki katika hili zoezi hili.
Tuzungumzie mwamko wa wazazi. Tunafahamu wewe ni mwenyekiti wa wazazi, lakini pia ni miongoni mwa wahamasishaji wa wazazi kwa ajili ya kuja katika zoezi zima linaloendelea hivi sasa katika kata ya Shauri Moyo. Mwamko wa wazazi umekaa vipi kama mwenyekiti?
Mwamko wa wazazi uko vizuri, kwa sababu utapotizama kama ulishafika toka mwanzo, kuna wazazi wengi sana wamekuja, na hili swala liliandaliwa kama miezi miwili nyuma. Kwa hiyo limekuwa na mwamko mkubwa sana, na vile vile kama mimi mwenyekiti nimeamua kujitoa mbele ya wananchi ili wananchi waone kama mwenyekiti kaweza kufanya jambo hili, kwa nini na mimi nisilifanye? Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi baadhi ya watu washapata taarifa kwamba mwenyekiti yuko anachangia damu. Naamini ongezeko litakuwa kubwa kwa wananchi wa kata Ilala.
Kwanza kabisa nikupongeze kwa hatua hiyo kubwa na uthubutu ambao umeuonesha siku ya leo katika swala zima la uchangiaji wa damu, lakini pia upimaji wa afya. Kama mwenyekiti wa wazazi, zungumza na wazazi wenzako ambao hivi sasa wanakutazama kupitia YouTube channel ya Kasi Media, ambao mpaka sasa bado hawajajitokeza, lakini pia wanajivutafuta kwa ajili ya kuja kuchangia damu lakini kupima afya.
Nawashauri wazazi wenzangu kwamba sasa hivi kuna uhitaji sana wa damu katika hospitali yetu ya Amana. Mimi kama mwenyekiti wenu wa wazazi ambaye ninaye niliokuwa mbele yenu hapa naongea na hiki chombo cha habari, nawasisitiza njoeni tushirikiane, tuwe kwa pamoja. Hili janga si hili swala ni la kwetu sote, tuje tushirikiane tuweze kuchangia na wahusika waweze kupatiwa huduma hii ya damu.
Shukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni mwenyekiti wa wazazi amezungumzia swala zima linaloendelea kutokea hivi sasa, lakini pia tayari kama unavyoona ameshachangia damu, lakini pia amezungumza mengi na kuwaasa wazazi wa kata ya Shauri Moyo kwamba wajitokeze kwa sababu uhitaji wa damu katika hospitali ya Amana bado ni kubwa sana. Kwa wewe ambaye bado hujajitokeza, sisi tunasema kwamba karibu sana ujitokeze kwa ajili ya zoezi zima la uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine ambao wanataabika hivi sasa katika hospitali mbalimbali. Na kama alivyozungumza pale mwanzo katibu kwamba damu inachangiwa hapa itatumika katika hospitali ya Amana peke yake, itatumika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wewe ambaye uko maeneo ya karibu hapa na Shauri Moyo, tunakukaribisha kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Mjumbe wa baraza la tawi la Shauri Moyo na hapa amejitokeza kwa ajili ya uchangiaji damu, lakini pia swala zima la upimaji wa afya. Kwanza hongera, na unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Unaitwa nani?
Naitwa Husna Rajab Kibonye, ni mjumbe wa baraza la tawi la Shauri Moyo.
Ni nani? Kama mjumbe wa baraza tunaona umejitokeza kwa ajili ya uchangiaji damu lakini pia upimaji wa afya. Kwanza kabisa unazungumziaje zoezi hili la leo ambalo limefanyika katika kata ya Shauri Moyo?
Zoezi limeenda vizuri, tunashukuru sana kamati ya utekelezaji kutuandalia zoezi kama hili. Tunajipongeza pia si wenyewe.
Shukrani.
Shukran sana.
Kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Karume, naye ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya uchangiaji wa damu, lakini pia ili swala linafanyika katika mtaa wako wa Karume. Kwanza hongera, na unajisikiaje kwa hili kinachoendelea hivi sasa katika kata ya Shauri Moyo?
Kwanza nashukuru, mimi naitwa Haji Bechina, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Karume, kata ya Ilala. Leo hii tuna zoezi maalum ambao zoezi hili limebeba na pamoja na uchangiaji wa damu pamoja na upimaji wa afya. Zoezi letu la kwanza ni kuwapongeza viongozi wa CCM waliochaguliwa katika nafasi zao kuanzia nafasi za kata na wilaya. Kwa nini tuwapongeza viongozi waliochaguliwa katika nafasi hizo? Viongozi ambao tunawapongeza ni viongozi ambao kwanza ni chimbuko lao lipo kata ya Ilala, na vile vile miongoni mwao ni viongozi ambao wako katika tawi la CCM la Shauri Moyo ambao wametokana katika nafasi hizi za uongozi. Kwa hiyo wamepanda, wametoka kwenye nafasi za matawi, wameenda kata, mwisho wa siku wengine kwa wilaya, wengine kwenye kata. Kwa hiyo kutokana na watu wametoka katika maeneo yetu, sisi tumeamua tuwapongeze. Lakini nini tulikuwa katika kuwapongeza? Tukasema kwamba tuna changamoto ya kiafya kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, ambao katika lengo lake kuweza kuangalia changamoto za wananchi kwenye afya, tumeona tumsaidie na sisi, yani watu kupata upimaji wa afya bure, lakini vile kuchangia damu. Na ukizingatia katika maeneo yetu haya kuna vijana wengi wa bodaboda, kuna wazee ambao katika masuala ya kiafya wanapata maajali, lakini sasa damu hakuna. Kwa hiyo ina maana sisi tunapochanga hapa na mimi inakuwa tunasaidia vile Watanzania wenzetu katika uchangiaji wa damu, lakini vile vile na watu kujua afya zao. Hilo tu.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante.
Kwa majina naitwa Adija Jumanne Athumani, ni mjumbe wa jumbe 10 UVCCM kata ya Shauri Moyo. Leo tupo kwenye zoezi la uchangiaji damu. Kama mnavyoona tawini kwetu tumewalika ndugu, jamaa na marafiki na wananchi kwa ujumla. Tuko katika zoezi la kuchangia damu. Hivyo basi tunawashawishi vijana wenzetu wengine katika matawi yao wawe mfano wa kuigwa kwetu. Pia kwa waliopo majumbani tunawakaribisha sana tawini mje kuchangia damu. Asanteni.